Mbele hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mnajua kijana wenu Prezzo Logistic Mouldings. Mi hata sina mambo mingi, pia namshukuru Mungu, lakini leo hii video na upload leo sina furaha hata kidogo. Mimi sina furaha, nimekosewa ile yangu yote na hiyo kitu haijanifanya vizuri. Ukiangalia nimekaa like 2 weeks sijafika huku Runda Ukambani, na nilipigiwa simu last week ni my mom. Hiyo time nilikuwa na kazi pale Nunguni, ile nyumba mliona nikionyesha kijana wa motorbike, ndio nilipigiwa simu na wazazi wangu, na kutoka hapo nikaenda tena Migori, nilipigiwa simu na mamangu, babangu akaniambia pale kuna mtu ameingia kwa compound yangu amekatakata miti yote. Aish. Hiyo kitu imeniuma hata nilisikia hata sijui, mimi hata sijui nilisikiaje, lakini nikaambia Mungu tu nipe nguvu. Na si ati ni mtu ametoka nje, na si ati unapata si ati ni mtu wa nyumbani, si ati unapata ni mtu tunasumbuania, ati umekuja kupanda miti kwangu, ati unakuja upate pale ati ni watu wa barabara ati wamekatakata. Hapana, ni mtu tu wa nyumbani ndani, yaani nyumbani ndani. Na hiyo kitu imeniuma sana. Na venye hiyo venye nilipigiwa simu, hiyo ka clip kidogo mamangu alinitumia, niliekelea TikTok pale, Facebook, nimekutana na watu wengi pale, wakaniambia Prezzo, tunaona umekatakatiwa miti, nani alikatakata? Wengi wakanipigia simu, lakini mi nimejipa nguvu. Kitu ya kwanza, mi leo tangu nipigiwe simu leo ndio nimefika nyumbani. Saizi mnaniona ndio nimefika nyumbani. Jana nilikuwa Migori, niko na kazi kwa Migori Kanga, hapo watu wanachimba gold, na nilitoka huko jana kitu saa 8, nikatoka saa 8 nikakuja Narok. Narok kuna client nilikuwa namuona pale, alikuwa ametoka diaspora, tulienda tukameet kitu 6 mpaka saa 4 usiku ndio nilitoka hapo, nikachukua gari pale Narok, nikakuja Kitengela Nairobi. Kitengela nilifika asubuhi kitu saa 8, nikalala saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 niliamuka, nilikuwa na kazi, nimeenda kuona kule Kibwezi. Kutoka Kibwezi nikapitia Water Road, nikakuja Mkuyuni, pia kuna kazi yangu nilikuwa naona pale, ndio nikafika hapa Runda Ukambani. Wow, mimi ile kitu nimeona hata machozi imetiririka. Kwa nini machozi imetiririka? Angalia, huu ni mtu mzima. Huu mti hata ukiangalia kupanda mti, watu hata Wakamba wanajua kupanda miti Ukambani inatusumbua sana. Kitu ya kwanza mchwa, unapata ikikuja ikipata hiyo kiangazi inakauka. Na huu mti ulikuwa umeshoot. Unaona mti kama huu, hii ni mti ilikuwa imeshoot. Unaona venye zimeenda hizo zingine. Hebu waonyeshe, unaona miti kama hizi zote, miti yangu unaona ha? Miti yangu nimepanda hivyo, na hiyo miti ukiangalia nini, ukiangalia hii ni barabara, na kuna hii barabara iko hapa main tulikuwa tunatumia kitambo, lakini unapata gari haiwezi panda huko kwetu nyumbani. Unapata gari haiwezi panda kwangu nyumbani. Unakuja tena unapata pale barabara inabebwa na maji watu inabebwa na maji. So mimi nikakuja nikajitengenezea, unaona nimekuja kununua hiyo shamba kutoka mahali nimeweka kajava pale juu, hii shamba yote nimekuja nikauziwa hiyo shamba na nikanunua. Kwa hivyo si ati mtu anaweza kuja aseme hii amekuja kukatakata miti juu ati hii land ni yake, ama ukuje upate watu wa barabara. Hapa ni kwangu na nikatengeneza barabara. Unaona venye boma inaenda, boma ndio ile huko juu, nikatengeneza barabara. Ndio hata ukiangalia barabara nimeanza kuijengea huku kando, ndio maji ikuwe inapita hapo. Tunaweka kosi mbili hapa na the other side kosi mbili, ndio hapa katikati tukuje tuweke kabro. Ndio maana nilikuwa nimepanda miti this side na the other side, venye ukipanda na barabara yangu unapata miti. Ndio sasa nikuje niweke sasa zile maua, nipande maua mpaka huko juu, ndio hata ukipita unapata ni mahali pazuri juu. Ukiangalia Ukambani hakukuangi na miti vile, lakini mimi nimejikaza na hii miti imetusumbua sana. Unapata by the way, hii miti niliipanda time ingine hakukuwa na mvua. Nilipanda miti iko na 2 years, hiyo time hakukuwa na mvua, ingine ikakauka, ingine ikakuliwa na mchwa. Tukakuja tu nikaanza kuipea maji tu, yaani miti nilikuwa natunza kama mtoto mdogo. Hebu njoo tuonyeshe. Unaona miti ndio hizi.
Unaona hizo miti? Miti ndio hizi zote zimekatakatwa hivyo, na ni mti wa nyumbani, eh? Unaona huu mti ulikuwa hapo umekauka. So miti ikifika kama hii, hizi zote ni za kung'oa. Tumehesabu hizo miti hata huko juu kwa garden huko juu tumehesabu hizo miti, nimepata 85. Huh? 85 pieces ndio zimekatakatwa zote. So mti kama huu sasa, hii itabidi hii ni ya kung'oa, ukuje tu upande ingine ureplace na ingine. Na mti kama hii juu nilikuwa nanunua zile miti kubwa, hii unauziwa 300, kwingine 400. So nikihesabu hizo miti yote, hiyo ni kama naenda kutumia tena 40,000. 40,000 ningekuwa nimefanya kitu, hata ningepatia tu wazazi waendelee kukula polepole. Kwa hivyo tuende this side. Hizi zote miti hapa imekatakatwa kukatwa. Hiyo kitu haijanifurahisha. Mti hauna hatia, hata kama mtu anakuchukia juu ya bidii yako. Na Wakamba ndio tunasikianga, na sijui ni Wakamba ama ni Africans, chuki. Kama ni bidii, mahali Mungu amenifikisha, hata wewe si utie bidii, Mungu akufikisha hapo. Kukuja kukatakata miti hivi, ha? Si kitu mzuri. Lakini watu wengi wameniambia, hata nimepigiwa na watu wa agriculture nini, wakaniambia tushike mtu tufunge. Mi nimeona hata mtu akikatakata miti hivi hata anaweza kukuua, na ni mtu wa nyumbani. So mti hauna hatia, hata kama ni hiyo, hata kama unanionea wivu. Sasa kuna haja gani ukuje ukatakate miti? Si ukuje tu niambie na kuonea wivu. Juu hata ukiona miti imekatakatwa hivyo, juu kuliko afurahie. Unajua kutengeneza boma kama hii si rahisi, na kuliko mtu angefurahia. By the way, unapata sahii tunasemanga Ukamba, sahii ungekuwa unafurahia kuona yani nyumbani kuna maendeleo, juu unapata tu yani unaona tu mnaendelea, lakini kwanza kukata miti hata inaanza kunipatia mawazo, na si ati mimi mtu anaweza kuja aniambie, "Brother, juu umejenga, juu umepatiwa shamba nini." Au ukiangalia mabrothers wangu wenye tuko hapa, wale wengine inafaa wahame wote juu nimewanunulia lands, inafaa wahame ndio nikuje kubaki pale na wazazi wangu. Lakini hii kitu haijanifurahisha, hata haijanifurahisha, na mimi sijafurahia hata. Huu ni mtu wa kushikwa, Inafaa ushike, lakini damu ni nzito kuliko maji, na juu ni mtu wa nyumbani nikaona hakuna haja, hakuna haja, na hataki kuniona ananiogopa, nikaona hakuna haja. Hata nikitoa hiyo video mimi sifurahi, sifurahi kuona miti venye imekatakatwa. Hii miti imetusumbua sana. Hii imetusumbua sana. Hii hata ni ya kutoa. Hii inafaa tu ni kutoa yote hii. Unaona? Ndio hii. Ndio hizi zote. Ndio hizi. Miti unaona yote. Hata nilikuwa nimeanza kupanda maua, hizi maua ndio nijengee vizuri. Nilikuwa nataka hii miti shoot ndio nijengee vizuri. Ndio unaona nimejitengenezea barabara ya kuingia kwangu. Ukambani tunakuanga na shida ya barabara, you see? Hii ni miti ilikuwa ina grow, ha? Lakini juu imekatakatwa hakuna otherwise, hii itabidi yote nikuje ni replace. Juu ukiangalia hiyo miti yote ilikuwa inatoshana hivi. Unaona this side? Unaona? Eh? Nilikuwa mahali nimepanda hii mti, nilikuwa nakuja tena this side, napanda tena hiyo mti hivyo, nikapanda hii, napanda the other side. Tembea. Tembea tena. Hizi zote. Na ilikuwa inatoshana hivi. Mnaona miti yangu ilikuwa already ilikuwa imeshoot kabisa yote. So ilikuwa unapata saa hii nilikuwa nangojea hii mvua. Unajua kumeanza kunyesha, ndio nikuje nijenge kosi mbili na the other side kule nijenge kosi mbili, nipande maua, nipande maua na nijenge hiyo channel ya maji, eh? Juu niko na culvert pale, hiyo maji yote naichukua inaenda hivyo. Mi nimetengeneza, twende waone barabara. Ndio hii. Miti ndio hizi. Juu ilikuwa last week imekatakatwa yote imekauka. Ona mti kama huu.
2 years. Unalea mti kama mtoto mdogo, hata unajinyima vitu, unajinyima vitu. Mti kama huu umeweka mbolea, umeajiri mtu anamwagilia maji, kama saa ile kumekauka, maji inakuja na lori ya maji kutoka Machakos, unapea mti kama huu, na baadaye inakuja inakatakata. But Wakamba kuliko tufurahie. Ndio hii yote. So imeenda hivyo. Sina la kusema, lakini Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. So nitaenda ninunue hizo miti yote nikuje ni replace. Na mimi niendelee tu na maisha. Lakini Mungu atanipigania, Mungu atanilipa. Unaona, waonyeshe nyumbani ni huko. Hiyo yote imekatakatwa hivyo mpaka huko juu nyumbani. Hiyo miti tumetoka hapo, imeenda yote mpaka huko nyumbani. Miti yangu yote nimepanda hivyo at least. Lakini haina shida, nitapanda ingine. Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu mbele. Thank you. Bye bye.